Mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na mazungumzo yetu, na kwa kweli tumeelimika pakubwa tu sana mchango wa dada zetu ambao wako hapa studioni wakizungumza kuhusiana na karata ya siasa. Lile ambalo liko wazi ni kwamba mchango wenu ni muhimu katika uundwaji wa kila serikali na thamani yenu ipo sana katika uundwaji wa kila serikali, lakini swali ambalo wananchi wengi huwa wanauliza ni kwamba je, mnaijua thamani yenu ama labda pengine mnaendeshwa tu, hamna msimamo? Ni masuala ambayo watu wengi wanajiuliza sana, na kutokana na yale mazungumzo ambayo mmeweza kunipa majibu yenu ni kwamba ni dhihirisho tosha kwamba sio rahisi.
Na kila saa ni kupigana, hata hiyo bunge ni vita. Hii vita ya siasa haiishi. Hata wale akina mama wako kwa uongozi kila siku ni struggle. Kukua kwa kamati, kukua kwa uongozi, kila siku tunapigana.
You have to fight for everything.
Hatuna option ya ku give up because sasa ukiangalia ODM na UDA, viongozi wa vyama hivyo ambavyo ni major ni akina mama.
You don't give up.
Na kuna swali nitawauliza, maana hapa
ni Wanga na Cecily Mbarire.
Hata ukichaguliwa leo unaanza vita na kwenda mbele.
immediately Na akina mama Rashid, lazima ufanye kazi 200% ndio uweze kutambulika 50%.
ya ile mwanamume amefanya.
You work double as much for half the recognition. Na si rahisi.
Kuna swali nitauliza. Labda pengine shida mko nayo nyinyi. Labda pengine tu shida uko nayo nyinyi. Na mnapoingia bungeni, umechaguliwa kama mbunge wa Gilgil, umechaguliwa kama mbunge wa Naivasha, nitaacha labda pengine wale wawakilishi wa kike. Mnapoingia bungeni, mnaingia bungeni kama wabunge mliochaguliwa kufanyia maeneo bunge kazi na wabunge mliokuja pale kusaidia na wenzenu kutunga sheria kusukuma gurudumu la taifa mbele. Lakini je, mnapobeba jinsia ndani ya bunge, hauoni kwamba ule uwezo wenu na ushawishi wenu unapungua?
Unajua jinsia si jambo unachagua, Rashid. Ukizaliwa mwanamke wewe ni mwanamke, ukizaliwa mwanaume wewe ni mwanaume. Na ni vizuri nikujulishe hata hiki kiti cha wakilishi wanawake sio women representative, hapana. Ni woman representative. Kwa nini? Sababu unachaguliwa ukiwa mbunge wa jinsia ya mama, lakini unawakilisha watu wote, sio akina mama peke yake. Na hata mimi nikichaguliwa kule Gilgil nawakilisha watu wote, wanaume, wanawake na watoto wote ni wetu. Hata wale hawapigi kura, watoto ni wetu. Kwa hivyo unabeba jukumu lako sio kwa jinsia, lakini pia katiba yenyewe inajua kwamba kuna jinsia ambayo imekuwa ikiumizwa katika siasa. Na hii patriarchy si sahi, imeanza kitambo, na nimekupea vile tumekuja kutoka tukiwa na mbunge mmoja, wawili, watatu. Kitambo wabunge walipochaguliwa hawakuweza kuingia na mikoba kwenye bunge. Ilikuwa kwa kanuni za bunge kwamba huwezi ingia na handbag katika bunge. Sasa hii akina mama wanaingia na handbag. Unajua wakati walipochaguliwa, mimi ni mmoja ambaye amekuwa advocate wa hata mahali kwa kunyonyeshea watoto. Wale wamama walikuwa kina Grace Onyango na wengine, labda walikuwa hawako umri wa kuzaa watoto. Sisi tumezalia watoto katika bunge hili for the first time. Sasa hii unapata kuna mahali akina mama wanaweza nyonyeshea watoto wao kwenye bunge, na sio tu wale wamechaguliwa, hata wale wanafanya kazi kwenye bunge, sababu wakati huo haikuwa na haja. Lakini vile miaka ya wanaochaguliwa inaenda kuwa chache. Toto alichaguliwa na miaka 23. Kwa hivyo watakuwa wanahitaji hizi services kwenye bunge. Kwa hivyo imeenda ikibadilika pole pole, lakini tuko bado na jukumu na kibarua. Mahali uko kama kwa chama, lazima tupigane space yetu, isikuwe tu ni kukua maua ama kufanya picha zikae vizuri. Unajua unakaa hivi wanapiga picha wanasema na mbona hakuna mwanamke, hii picha it looks dull. Wacha tuweke rangi kidogo, tulete akina mama. Kwa hivyo kila saa lazima, and I'm telling you, hata saa nyingine tunaangalia hata picha za kutoka State House na tunauliza, yani hamuoni kuna shida, mko tu wanaume katika hii picha. Haisumbui mtu sababu watu wamezoea kwamba it's okay, but it is not. Hauwezi ukawacha 50% ya population nyuma usonge ujifanye kama hakuna.
Kuna siku niliuliza bungeni, Martha wewe ni speaker, hamkunipea jibu.
Gani hilo?
Wacha nikushtaki kidogo. Hii Roads Committee. Imagine membership Ni ngapi?
kabisa.
15 members.
Nakumbuka.
Kuna mama
moja.
Kuna mama moja.
Committee ni wangapi?
Sasa Ni ngapi?
Finance committee ni wangapi? Kila siku ni vita.
Mimi ningeambia kina mama hivi, wale wanaendea viti za single constituency, wacha kusema munichague kwa sababu mimi ni mama. Hapo umekosea namba moja. Enda sema jina lako, sema mimi I'm going to be your voice, I'm going to be your representative. Ndio tubadilishe hii kidogo, kwa sababu ukifuata ile mambo wameanza kutuambia, kama mimi ingekuwa ile matusi wananiambia sahi ni pesa, ningekuwa bilionea, ningeweza hata kupeana pesa kwa serikali kwa bajeti. Na ndio one year to the election. Sasa hiyo ndio wanakumbuka, wanakuambia Mungu amenibariki, niko na watoto wawili wa kike. Wanakuambia tuletee wa kiume ndio tukupigie kura. Na wenye wanasema ni wazee wenye wako na X and Y chromosome ya kutoa huyo mtoto wa kike, na wanaume ndio wanasema. Ni ngumu usikie mama anakuambia fanya hivi na hivi. Ya pili, wataangalia hata vile unavaa nguo, alafu watakupangia vile unapigwa, gari zako zipasuliwe, in one way ya kukudiscourage. But wamama wale mko hapo nje, wacha kusema lazima ukuwe na pesa mingi ndio ingie hapa. Wacha kuogopa. Mtu ananiambia wewe umeserve woman rep tamu moja. Wajameni, si uende mara mbili upate pension. Ni pension unaangalia ama ni kufanyia watu kazi? So kuna bado changamoto kiasi kwa wanawake, fanya hii, fanya hii, watu wanataka utumie akili zao. Wamama tafadhali 100% tumia akili yako.
Naam, na nitauliza swali kama kwa Jane Kiafu ndio kwa Fatuma Masito. Kuna swali moja. Kuna watu wengine wao wanakaa viongozi wakati mwingine anapokuwa mko majukwani, najua kuna ushawishi wakati umepewa microphone. Wakati mwingine unaweza zungumza yale, wakati mwingine akimwenyewe ukarudi ukasema ah, nimechoma lakini nitajua tu. Binadamu haifanyiki kwa wanawake pia, hata kwa wanaume inafanyika. Lakini inafika mahali kama wanawake, najua mna chama chenu kile cha wabunge wanawake
KEWOPA.
KEWOPA.
Yeah.
Mkija mkikaa chini huwa amzungumzi namna ya jinsi ambavyo mtajibeba mnavyokuwa majukwani ama mbele ya watu. Kwa sababu sengine mimi mwenyewe naweza muona, nitoe mfano Martha naongea kitu mpaka nikafunga macho na si kiongozi wangu, lakini naona kwamba analitoa mdomoni alikaisa.
Lakini ingekuwa mwanaume haungefunga macho.
Nafanya pia, ndio nimesema naanza na wanawake kwanza. Na ni point moja muhimu kwamba wakati mwingine msipokuwa mnashauriana, kunatokea vitu viwili. Kwanza, watu wana belittle uongozi wa mwanamke. Pili, wanawake walio chini wanakosa proper role models. Kwamba mimi ningetamani niwe kama Martha, lakini singetamani niwe kama Jane. Na natoa sababu zako sababu ya ABCD. Kama KEWOPA mna kibarua kikubwa sana, muhakikishe kwamba mnaleta mageuzi, hoja bungeni, namna mnavyotoa kule nje, ndio watu wajue kwamba kweli kama anavyosema Martha kwamba hawa tu hawastahili kuwa ati katika wadhifa huu, hata akitaka ugavana na haki, ataka useneta na haki, akitaka urais. Manake mmeonesha kwa mifano. Nyinyi wenyewe mko proud na jinsi ambavyo mnaendesha shughuli zenu.
Siasa tunasema ni ground. Kuna kitu nitasema Naivasha. Lakini Donya hawezi sema kwao. Inategemea your audience. Wale unaongelesha. Lazima ujue kupima hiyo. Hata hii KEWOPA bado iko na dosari yake.
Na haina marking scheme.
Haiko sawa hiyo.
Kwa mfano, unajua niliposhikwa na nikawekwa korokoro na tuko na group, hakuna mama mmoja aliniambia pole ama kunipigia simu ama kuniuliza kiliendaje, what happened. Lakini kuna mwingine ameshikwa, kila mtu anasema why are they doing this to this to this those, kwa sababu hata hiyo has been cannibalized by
Taratibu Jane. Unamaanisha hata waliwapa studio?
I am telling you, yule mama alinipigia simu kutoka bunge, ni msichana anafanya kazi gym. Ile simu nilishika ya pole.
Hata hawa?
Hata hawa. Hakuna mmoja, not one. Na nikasema sasa hii gender, gender tunajipiga sisi wenyewe. Hata mtu anipigie simu aniulize kwa nini iliendaje, hakuna, none of them. Kwa hivyo mimi nitafanya siasa yangu Naivasha vile naijua, Martha afanye kwake, Donna afanye kwake. Sasa hapa ile tunaongea ni kusema why aren't we getting this? Mbona hatupewi hii ya mama, hii general, lakini ya binafsi haki niliudhika.
Mbona
Hakuna, not one.
By the way, mimi nataka kusikia leo ya Jane kushika.
Ama si hivyo, tuko na shida mingi. Tuko na shida.
Unajua, hakuna mtu hapa ambaye hajakuwa na challenges.
Hajakuwa na shida. Kila mtu.
Na sema pia Jane hakunipigia.
Sasa President.
Lakini la muhimu zaidi.
Kwa hiyo kila mtu
Kila
Mtu afanye yake.
Unajua ni vizuri tu kukua honest. Kila mtu amekuwa na changamoto zake.
Na mnaona kwamba shida inaanzia hapa na nimependa kwa sababu una mfano umeonyesha kwamba ili tuende kule nje tukafaulu, sio tu kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya taifa.
Yeah.
KEWOPA lazima izungumze kwa sauti moja kwamba kama kuna mnaweza kuwa na tofauti ya vyama tofauti, lakini kwamba lazima muhakikishe kwamba mnaishi kwa maslahi
Kabisa.
We are very biased.
ya pamoja.
Hata juzi tumekuwa na kongamano, nafikiri uliona, alikuwa mgeni wa heshima alikuwa Martha Karua kwenye kikao cha wawaniaji wa kina mama. Sidhani kuna mwingine hapa alikuja, tulikuwa wabunge kama 10 ambao waliweza kufika, na haya maneno yalikuwa kwenye ukumbi huo, sababu watu walikuwa wanauliza, unaweza sema akina mama ni homogeneous? Hauwezi. Na usisahau hata hawa akina mama wamegrow kwa patriarchy ama wamelelewa kwa hizi system ambazo ziko. Huwezi ukasema mimi akina mama wote watanipigia kura sababu mimi ni mama. Utaweza pata hata kura zangu mingi labda zitatoka kwa wanaume na kura za wanaume nyingi zinatoka kwa wanawake. Na hiyo ni kawaida na ni vile iko. Na vile Jane amesema, hakuna marking scheme kwa siasa. Hakutakuwa ati kama kungekuwa nayo tungepatia hao wawaniaji ama aspirants, endeni mfanye hivi. Vile Jane ataongea Naivasha, kuna kitu Masito anaweza rudia kwake Kwale aanguke.
Lakini
Aanguke, unaona? Lakini kuna mambo ambayo tunakuja pamoja kama mambo ya violence. Hiyo juzi tumeongea na tumeongea against it because tulisema Tuko pamoja kabisa kama, na unajua si yote tutakubaliana, lakini kuna zingine tunakutana na tunakuwa na synergy.
Yeah, hiyo tuko pamoja hiyo.
Mambo ya violence because mwanamke atakuwa na shida yule ako upinzani ama yule ako chama kingine. Na juzi ukiangalia vile Donya anasema hapa ni siasa kwangu naziita neck down ama ile shingo kwenda chini. Sidhani kuna mwanamke yeyote ambaye ako kwa siasa hajapitia siasa za shingo chini. Ikuwe ni watoto wako, ikuwe wewe unaambiwa ulienda huku, ulifanya jambo hili ama ulifanya lile, lakini lazima ukae ngumu. Ukikuwa mpole pia utakuwa na shida, lakini hakuna marking scheme, Rashid, ya kuambia akina mama mseme hivi ama msiseme. Kama juzi wakati Wanga ameshinikizwa kwamba gavana Wanga ameshinikizwa kwamba alikuwa katika ile violence ya Homa Bay na wanasema wanafanya uchunguzi. Kuna mbunge mmoja wa zamani anaitwa Ndolo. Na sisi tulipinga hiyo because alisimama akasema kwanza wewe hujazaa. Unajua siasa ya kina mama kila saa huyu anaambiwa amezaa wa kike. Wewe ukizaa sana tena unaambiwa wewe kazi yako ni kuzaa. Mwingine akiwa hana mtoto na tukiwa hiyo kongamano Mili aliongea kama yule ambaye hana mtoto na amekuwa akitukanwa nayo na kwa siasa. Mbona inakuja kwa siasa? Because hata kama mimi siko ODM siwezi kubali huyo mwanamke atusiwe na mambo ya watoto wake. Sio haki. Na sisi tumeacha hawa wanatukanwa, sisi tunatukanwa na kila saa. Ndio maana nilisema tukianza systems. Hawa askari wamefanya investigations, huyu amechukuliwa hatua gani? Wakati unamtusi kwa mtandao umechukuliwa hatua gani?
Tutakuja hapo kuzungumza. Na kuna swali kwa sababu nilipozungumza kuhusu moja hapa nikaleta KEWOPA na alipozungumza Jane ni kwamba unaambiwa sio wewe peke yako, wengine pia wanakuta na mambo yao na kuna simu zinazokuja. Kuna swali Kuna swali nitauliza.
tunachangia kwa mtandao. Lakini hiyo hakuna mtu alichangia hata kusema
hata mtandaoni walikuacha peke yako.
Nothing.
Semi kitu. Pole sana kwa hilo, kwa niaba yao nakwambia hapo. Na tuje kwa Bi Fatuma. Kuna swali ambalo nataka kuuliza kwa sababu wanawake huwa mnakaa mkafuatwa ama mnakaa mnaitwa? Napozungumza katika meza ya mazungumzo ya uundwaji wa serikali na kila kitu, mnakaa mkatafutwa kwa sababu ya thamani yenu na umoja wenu, ama watu wanakaa mnaitwa?
Both.
Inatokea vyote vyote.
Naam.
Kuna wakati hata sisi wenyewe pia tunajipeleka. Tukiona serikali inaundwa au kuna jambo linatengenezwa, sisi pia tuna approach. Unajua katika siasa huwezi pia ukakaa ukangoja. Ukiona watu wanatengeneza kitu kimekufaa, umeona ajenda yake ni muhimu, Unaiendea.
Visibility.
Usingoje ati ukae ungoje Ukoje yes, ungoje uitwe.
kichwa.
So most of the time in fact tunafuatia.
Kwani kuuliza swali kwa sababu nasema nataka tujue kwamba thamani yenu pale iko wapi, kama watu mnaokuja tu kuchangia ama watu mnaokuja kutengeneza, kwa sababu ni swala muhimu kama alivyosema, mna asilimia kubwa sana hapa nchini Kenya, sivyo? Na mna ushawishi mkubwa sana. Lakini ukiangalia kila baada ya chaguzi zinapoisha wanawake wanalia, Hakuna siku mwanamke amekuja kusema sasa hapa kweli tumefaulu, hapa tumeweza.
wanatupiliwa kando.
Imekuwa ni kama wimbo, tutajirudia tu. Shida inakuwa wapi, Fatuma?
Shida ni shida ama si shida? Hiyo hatuwezi kuiacha hiyo ni kama nature yao wanaume.
I think
Wanatukaribisha wakati tumekuja, wanatukaribisha ukweli, tunasonga karibu, tunapanga na wao, lakini wakati wa kuimplement kuna kitu saa ingine pia wanatuwekea hivi. Yeah. Wanaona wao ndio wamedominate huu ulimwengu, wao kwanza ndio wanachukua zile nafasi, alafu yale makombo ndio tunaachiwa sisi.
Lakini all is not lost.
Hiyo ni kitu Martha, sinasema ukweli.
Ile alisema. Alisema.
Yes.
Tulianza mbali sana.
Tumetoka mbali.
Hiyo tamu ingine tulikuwa 23. Sasa tuko 28.
28.
Tunaendelea. Unajua I think tumefanya kazi, raia wanaona hata mama wanaweza.
Hata magavana wameongeza.
Anaweza.
Ndio tunaweza tunasema wajitokeze, lakini pia hii mambo ya uhuni lazima serikali ikabiliane naye kwa sababu hiyo ndio inaogopesha wamama.
Uhuni tumekataa kabisa.
Na hiyo uhuni pia tuangalie katika matamshi ya viongozi wa pande zote. Kwa sababu uhuni unazalishwa na matamshi ya ukinitukana vibaya na ukija kwetu watu wa kwetu nao pia So nafikiri mna jukumu kama viongozi kuhakikisha kwamba kutoka sasa mutofautiane, mushambuliane kwa nidhamu na maadili bila kushambuliana kwa cheche za Jane Kiaro anaangalia kando, kwa cheche za
Pande zote. Yes, watakurudia.
maneno.
Za maneno na kila kitu. Hiyo ni muhimu kwa sababu wewe ni mtu wa zamani, unajua athari ya maneno.
Ya maneno.
Maneno inaweza choma nchi. Na unajua IEBC imetoa takwimu juzi, Rashid, ikasema kati ya 18,000 aspirants ambao walisimama, 2,000 tu ndo walikuwa akina mama, na si wote walifika kwenye ballot mwisho. Na kuna baadhi ya sababu ambazo zinachangia, of course violence being one of them.
One of them.
Tena matusi Na sahii kuna GBV ya mitandao.
Lack of resources.
Zile vitu zinaandikwa hapa kila siku. Na unajua ukiandikiwa unaogopa kushinda ukipeleka kesi juu hata siasa yako itakuwa bala.
Hata hii uchaguzi ya mchunjo unachunjiwa pale, unafikiri Unatolewa, unasikia jina lako hata haliko, hata haukua.
Kila siku. Unatolewa.
Ongezea AI, wanachukua picha yako,
Wanakuchora, wanaweka sauti yako. Unajua tuko na sasa a different election this time.
Semi kitu. Naam, kuna jumbe ambazo zimeweza kuingia hapa kwa kuhusiana na wananchi. Kuna maswali ambayo nitaweza kuwauliza ambayo wanaweza kuendelea hapa ndani. Lakini kitu ambacho wananchi wanaomba sana sasa hivi ni kampeni za amani, kampeni za ambao hazina vurugu ili kila mwananchi apate. Lakini pia vile vile mwanasiasa, na nitaanza na Doris, mwanasiasa kama alivyosema Martha, maslahi ya watu wake anayapa kipaumbele.
Kipaumbele.
Lakini kwa mtindo unaoendelea kwa hivi sasa ni kwamba ni maslahi ya mwanasiasa kwanza, alafu ya watu wake baadaye. Hizi vurugu ambazo zinaonekana ama tofauti za kisiasa, ukiangalia kwa asilimia fulani, sio kwa faida ya mwananchi.
Ni sisi bado tunachangia.
Na mmefanya wananchi wabebwe na hiyo miemko mpaka wapigane, lakini ukiangalia hakuna lolote ambalo wakuulizwa wanapigana kwa nini? Tunaweza kuibadilisha vipi? Nyinyi kama dada, kama kina mama ambao mna watoto, mna familia, tutafanya kuweza kuibadilisha? Kwa sababu imefika mahali kule mtaani watu hawaelewani, watu wanatu, na ukimuuliza mbona unatukanana na mashabiki wa Martha, hajui mbona unatukana, lakini amejazwa na maneno ya Martha, ya Donya, ya Jane, ya Masito.
Kila saa, wacha hiyo hata presidential, na nawaambia saa ingine wanapigana sababu ya mtu hawatawaiona na macho.
Hata waimuona.
Na hata wasaidia.
Wala hata wasaidia.
Sana nao ana kwa ana ni kidogo sana. Na unajua na ni sisi tunachangia.
Ndio maana nilikuwa nauliza, nataka kujua, style.
Sisi ndio tunachangia, lakini Jambo la kwanza lazima tuongee against. Na ndio maana nimesema hata jana kwa bunge tuliongea against violence.
Ikemee, ikemee.
Lazima tuongee kwa sauti moja bila kubagua ni upande huu ama ni upande ule mwingine. Ya pili, institutions zionekane zinafanya kazi. Hii NCIC isiishe ni summons tu. After mumeitwa alafu Alafu nilikuwa naangalia IPOA jana kwa mtandao, naangalia complaints ambazo zimefika kwa IPOA hii ya polisi ni 35,000.
What next?
Zile ambazo zimefanywa investigation ni 5000. That's about 15% ama takriban asilimia 15. Zile nyingi hazikuchunguzwa na watu wamepiga tetesi na wamefanya complaints. Zile ambazo zimeresult to convictions zilikuwa 47 peke yake. Kwa sababu swali tunajiuliza katika hii uhuni, kama IG hasemi huyu ni askari, na juzi tumeona kuna askari amechukuliwa hatua katika kesi ya mauaji. Kama huyu ni raia na ako na bunduki, anatoa wapi? Sababu wale watu wamepewa kazi ya kulinda bunduki ni askari. Hiyo bunduki ijulikane imetoka wapi, achukuliwe hatua, na huyu muhuni pia achukuliwe hatua. Kama hatutafanya hivyo, Rashid, tukifika uchaguzi mwaka ujao itakuwa kawaida.
Na ndo maana unaangalia hata kwa news zenu kila saa, hata ukiona news siku hizi hata sioni na watoto, sababu ni mauaji. Either GBV tumeifanya ikuwe kawaida, mambo ya askari kuuawa, mambo ya raia kuuawa, it is not working. Na unajua system zikibreak, hata tufanye mambo mengi kujenga manyumba ama mabarabara, haitakuwa
Naam.
Haitakuwa ya maana.
Haina manufaa.
haitakuwa na maana, haina.
Haina manufaa yoyote.
Donya, kauli yako.
Kuna kitu Martha alisema na huwa nataka mashabiki wetu wakuwe tu wanajua. Mimi na Martha tupigane namna gani?
Yeah.
Mimi na Jane Kihara tupigane namna gani? Huko bungeni gym tunaenda ni moja.
Kabisa.
Uwanja tunafanyia mazoezi, kwanza nianguke chini. Mheshimiwa Jane atakuwa wa kwanza kunibeba juu. Matanga ipatikane. Nikiweka tu kwa mfano kama wakati Senator Onyonka alipoteza mamake. Sisi kwanza wa Kenya Kwanza, wa Wiper, but sasa nimeingia hapo. Tulifika kwa wa kwanza kumpatia pole.
Naam.
Mashabiki wetu tafadhali, wanasiasa tunapendana kama chanda na pete.
Tupigane juu ya siasa.
Usikufe kwa sababu ya mwanasiasa. Unalipwa 1000, ukienda hospitali ile pesa unatibiwa nayo inapita hiyo. Kwa hivyo kwanza mjue hawa wanasiasa ni marafiki. Usikufie mwanasiasa. Mimi ni mwanasiasa, tafadhali usikufe kwa sababu yangu. Na tena kuna hii kitu ingine imekuja Rashid ya juzi, nimeona tu ikifanyika kidogo kidogo. Watu wanaenda kwa uwanja, wanajiweka kwa group, wanasema yule mwanasiasa akitoka kwa uwanja lazima tupatie pesa. Wewe saa zile unatoka usipowapatia pesa, either wanapasua gari yako ama wana block kabisa usipite. Na unajua mwanasiasa ako na bodyguard, ako na bunduki. Na bodyguard ameambiwa hii bunduki kazi yako ni kufanya nini?
Kulinda.
Ni kulinda. Unajua ataenda kuulizwa maswali. Wewe ulifanya nini wakati walikuwa wanafanya vile? Tena the same same people ndio wanakuja wakue goons, wakuja wakupigie kelele ndio wakupatie. So sisi kama wanasiasa tunaweza sema tafadhali no one anafaa kusema goonism ni kitu kizuri sana. That is very wrong. Haifai kukua kwa sababu ya kwenda kuchagua mtu.
Naam, bila shaka, na kuna swali ambalo nitamuuliza Fatuma Masito ambalo linamuhusu yeye na kaunti ya Kwale ili aweze kutoa mwelekeo ili pia wananchi wapate kuelimika. Nimeona mnakuwa na vikao vya viongozi, mnatembea pamoja watu wa UDA na watu wa ODM. Lakini katika kikao kimoja kuna wananchi wametoa hoja ya kwamba si hatutaki masuala ya zoning huku. Tunataka kama ni Fatuma Masito aachwe apambane, atapambana naye na nyingine atakayebahatika aende. Ni swala ambalo limeibuka na miemko sana weekend iliyopita. Mnalipokea vipi hili swala? Wewe mwanzo kama mwanasiasa kule unaamini kwamba itafika wakati mkae kama broad base mshauriane nani achie nani, ama kama watu wa Masito wanaona kwamba mambo ya kuachana siachane, kila chama kiwe na mgombea wake, lakini msukume tu yule kiongozi wenu wa urais ambaye namshabiki?
Yule wa kule juu. Mimi naunga mkono hilo la mwisho lilozungumzia.
Naam.
Kwa sababu kuna uhuru wa kushiriki katika siasa. Sasa sisi tukisema tunafanya zoning, tutakuwa tumewabana wafuasi wetu na pia yule anayegombea pia tutakuwa tumembania nje.
Naam.
Kwa nini isiwachwe ikawa huru, tukagombea, ODM wakagombea, UDA wakagombea, yule ambaye wananchi wenyewe watamchagua hata akipita kwa kura moja, Rashid, huyo ndio mshindi.
Naam.
Ushaona? Badala ya kuharibu, kwa sababu kuna miamko mingine unaiangalia, tukienda hivyo pia itatucost pale kwa ile siasa ya juu ya rais. Huenda tukapata wafuasi wetu waka withdraw, unaona, wakaenda sehemu nyingine.
Naam.
Wakienda sehemu nyingine watakuwa wametupotezea zile kura za rais.
Na kuna wengine wanahoji kwamba pia tukishikana na tukiamua ni hapa tutasaidia pale juu.
Yes.
Unachukua. Kuna wengine wanasema kwamba tukishikana na tuseme kwamba ni mgombea mmoja mmoja, sio vyama, tutasaidia juu.
Tukishikana Okay. Hapana, kuna sehemu sasa lazima kufanywa uchunguzi kama vile tulikuwa Naivasha tukasema tunatengeneza committees ambazo zitafuangalia. Unajua siasa ni tofauti kila mahali.
Naam.
Huwezi kuchukua siasa ya Central ukailinganisha na siasa ya Kwale au na siasa ya Kisii.
Naam.
Kwa hivyo kufanywa uchunguzi wakati ukifika, na utaona kuna sehemu zitafanya zoning zitafaulu na kuna sehemu zitafanya zoning zitakosa kufaulu.
Naam, bila shaka kauli nzuri, nimependa sana uweze kuyaweka wazi maneno Bi Fatuma. Tunasema kila sehemu ina changamoto zake na ina pattern zake za kisiasa. Kwa hiyo kule Kwale kimtazamo wake wao kama watu wa ODM wana shida kufanya kazi na UDA, lakini huku chini mwanangu vuze, kila mtu aachiwe apambane kivyake, alafu ieleweke.
Chiwa pambana.
Lakini baadaye pia nitakuja kumuuliza Jane, ulimwona Ndindi Nyoro na juzi eh? Akisema njooni tufanyeni kampeni, mengine tutafanya.
Nilimuona.
Ulimwona?
Ulimuona?
Nilimuona.
Tarudi tuzungumze kwa kirefu zaidi kama ulimuona na labda pengine mnasemaje katika
Suspect. Amekuwa treated kama suspect.
Party leader.
safari hii Baada ya
Party leader.
Party leader nilimuona.